Kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz ameanza kuhudhuria baadhi ya shughuli za mkewe akiwa kama mwakilishi, na hivi ndivyo mwenyewe anavyotujuza. Inawezekana pia hii hapa ni habari njema na mbaya kwako, cause nategemea pia uko saidi gani. Inawezekana pia we ni moja kati ya watu ambao hupendi kabisa kuona mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, lakini pia ukiwa ni moja kati ya wadau ambao unaenjoy kinoma noma kuliona ili hapa penzi, basi naamini utakuwa na enjoy ile kinoma noma. Sawa bwana, leo ni kujuze tu kwamba moja kati ya vitu ambazo utaenjoy nazo hapa ni pamoja na Diamond Platnumz kufanya uzinduzi kwa niaba ya mkewe Zuchu, moja kati ya ngoma yao ambayo ameshirikishwa na Jux na Diamond pia kuongea machache mle ndani. And moja kati ya story pia ambayo utaifahamu hapa hapa ni pamoja na zile chuki ambazo watu wengi walikuwa wanatamani kuzifahamu zilizopo kati ya Jux pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu hapo katikati tunafahamu pia kwamba Juma Jux alitajwa kumshika Chibu pabaya mara baada ya kuonekana akiwa na Zari the Boss Lady maeneo fulani hivi ya Kidimbwi. Ile time Juma Jux alikuwa anafanya uzinduzi pia wa video yake mpya kati ya ngoma ambayo mle ndani alikuwa amemweka Vixen, mwanadada Huda kutokea nchini Kenya. I think unaikumbuka vizuri hiyo hapo. So yaliibuka maneno mengi sana, lakini pia Diamond Platnumz ameonekana kama hana hiyo time wala kuchukulia hivyo ambavyo watu walikuwa wanafikiria eti kwa sababu Zari alikuwa amehudhuria pale, na ukizingatia pia Zari hakutokea nyumbani kwa Diamond Platnumz. So yaliibuka maneno mengi mengi sana, lakini leo nikujuze kwamba habari njema ni Diamond Platnumz kuwa mwakilishi wa mkewe kwenye moja kati ya jambo kubwa ambalo watu wengi walikuwa wanategemea pia kumuona Zuchu. So iliwashangaza pia kumuona Diamond Platnumz yuko pale, na hii naweza nikasema kwa mara ya kwanza imekuwa kubwa kidogo, kwa sababu wote tunafahamu Diamond Platnumz amekuwa na mambo mengi, amekuwa busy kiasi kwamba kuna vitu vingi amekuwa hawezi kutokea na nini, lakini just imagine leo Simba anaacha shughuli zake zote, anafunga safari kwa ajili ya kwenda kufanya jambo ambalo mkewe mwenyewe anamuita hivyo alikuwa anatakiwa kuwepo pale. Basi bwana, wakati unasubiri pia kujua kile ambacho wamezungumza wa TZA wenzako wa Tanzania, basi nikujuze tu kwamba jana mida ya night hivi Juma Jux alifanya uzinduzi wa albamu yake, ambapo kuna nyimbo moja mle ndani ambayo ameifanya yeye akiwa na Zuchu. So ni kawaida wasanii wote ambao wameshirikishwa kwenye album kualikwa kwenye uzinduzi wa ngoma hizo. Tumeshuhudia haya yakifanyika na wasanii wengi pia. Nafikiri unakumbuka kilichofanyika na Barnaba Classic pande za Mlimani City, ambapo aliweza pia kumwalika Diamond Platnumz kualika wasanii wengine wote ambao walikuwepo kwenye albamu yake na waliweza kutokea pia. So hivi ndivyo ilivyoweza kutokea pia kwa upande wa Zuchu, kwa sababu alialikwa kwenye uzinduzi wa albamu hii, lakini nafikiri kwa bahati mbaya hakuweza kutokea. Na Chibu D Diamond Platnumz mara baada ya kutakiwa Zuchu atambulishe ngoma hiyo, alipita mbele na kuchukua mic na akaamua kuzungumza pia kwamba niko hapa kutambulisha nyimbo yangu, okay, anasema niko hapa kutambulisha nyimbo yangu mimi na Juma Jux ambayo kamshirikisha mke wangu Official Zuchu. Sasa nyimbo yake kwa maana ya kwamba ni kwa niaba, sasa that's why alisema niko hapa pia kutambulisha nyimbo yangu, nyimbo yake yeye mwenyewe akiita hivyo kwa maana ni nyimbo yake pendwa ambayo Juma Jux kamshirikisha mkewe. Nyimbo inaitwa Ni Dhibiti, ni track number 3, King of Hearts. So hiyo ni nyimbo ambayo Diamond Platnumz pia alipata nafasi ya kuitambulisha. Huyu hapa anaitwa Irene Fax anasema Zuchu kamshika bosi pabaya, bosi hajawahi muita mtu mke wangu bwana. Sasa kwa mara ya kwanza tunamuona Chibu akimuita hivyo mkewe, lakini pia nafikiri kuna jambo nilisahau pia kwamba tutalizungumza, ni kile ambacho amekizungumza Mwijaku akimkanya Diamond Platnumz vikali kwa kumuita Zuchu mkewe na akifahamu pia kwamba hajaolewa. Mwijaku anasema Mwambino umetukosea sana sisi tuliopo kwenye ndoa, nikwambie tu ndoa sio kwapa.
Okay, da Mwijaku anasema unamuhitaji Zuchu mke wako wakati haujaoa. Kwa sheria ya Kiislam tayari umeritadi, inabidi usilimu tena uwe Muislam kwa kuongea uongo kwenye suna aliyoitekeleza mtume wetu Muhammad swala ilahu alahi wasalam. Bwana we. Hivi ndivyo mambo zinavyokwenda, na Mwijaku ametoa kikali, ametoa onyo kali bwana kwa Diamond Platnumz kwa hiki ambacho yameweza kukifanya, akidai kwamba amekosea na anatakiwa pia kwa uslimu kwa mara nyingine tena. Na kwako ni lipi kwa hiki ambacho amekizungumza bwana Mwijaku? Yapi ni twa.